Sana TV.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Al-Akhi Jamil Poli. Tunakukaribisha ndugu yetu mtazamaji ufuatilie chaneli yetu ya Sana TV kwa elimu pamoja na vipindi mbalimbali vya kidini. Hapa utapata mawaidha ya mashehe zetu, utapata pia mimbari za hutuba, darsa mbalimbali za hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, pamoja na mambo mengi yanayohusu elimu yetu ya dini na maisha kwa ujumla. Kama bado mpaka sasa huja subscribe channel yetu hii ya Sana TV, tunakuomba mtazamaji, fanya hivyo haraka ili uwe mwanafamilia. Nenda katika sehemu ya kuweza kusubscribe, fanya hivyo na utapata kila ambacho kitarushwa kupitia hapa Sana TV. Tunasema Sana TV, elimu na hekima. Na walillahi alhamdu, Sheikh Hassan Chizenga tayari yuko hapa kwa ajili ya kuzungumza nawe mdau wetu wa kipindi hiki. Asante sana pia wewe unaitazama kupitia chaneli yetu ya YouTube Sana TV. Alhamdulillah, Mungu akulipe kheri kwa kuweza kufuatilia vipindi vyetu sanjari na hapa Sauti ya Quran. Sheikh Hassan, karibu sana ndani ya studio, tumpe salamu kidogo msikilizaji.
Asante sana, nichukue nafasi hii kuamkia wasikilizaji wote na watazamaji kwa maamkizi mema ya dini ya Kiislamu kwa kuambia assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Msikilizaji, bila shaka sasa sisi humu ndani tuko tayari na wewe pia tuna imani kwamba uko tayari kuweza kutufuatilia. Kama kawaida, shekhe, hebu tupe kidogo neno letu la kutuweka sawa, neno letu la utangulizi, halafu tutawafahamisha kisa cha leo kitahusu nini. Lakini kwa muktasari tu leo tutaizungumza toba ya mwanamke ambaye maisha yake yeye aliyafanya kuwa mwili wake ndiyo mtaji wake wa maisha. Nadhani hili jambo mpaka sasa tunalo katika familia, mitaani na kadha wa kadha. Huyu dada alitubia na akawa miongoni mwa waja wema. Bila shaka na wewe huenda ikawa ni sehemu yako ya kurejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sheikh Hassan, neno letu la utangulizi.
Neno la utangulizi baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad ni kusema kwamba tukizungumzia toba kupata kwanza twagusia twakusudia sisi binadamu ambao tunafanya makosa,
Sawa sawa.
na sio kwamba kuna malaika wengine wanaishi, bali ni sisi ambao tunafanya makosa. Sasa tunapewa njia ambayo kumbe haya makosa sisi tuweza kunasuka na tukatoka nayo na tukawa watu wema. Mwenyezi Mungu katika kuwataja watu wema amesema wasari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ard uiddat lilmuttaqin. Fanyeni haraka enyi binadamu kukimbilia msamaha wa Mola wenu, kwa sababu katujua ni wenye makosa. Na mimi hapa ninazungumza na wenzangu watenda makosa. Mungu anatuambia kimbilieni msamaha wa Mola wenu na ikimbilieni pepo ambayo upana wake ni mbingu na ardhi. Nyinyi mnasumbuliwa na kuishi na katika maisha mazuri, basi Mungu anaambia kuna maisha mazuri zaidi ya hayo, kama makosa yenu mliyofanya mtaamua muombe msamaha.
Ndio.
Fanyeni haraka, msichelewe. Watakaofanya hivyo hao watakuwa wanaoga na Mungu. Utaombaje msamaha kama huogopi? Unaombaje msamaha? Kwa hiyo uiddat lilmuttaqin, hao wenye kuomba msamaha wameandaliwa na Mungu pepo hiyo. Akajaribu kuwasifia, sikilizeni hizi sifa, na baadaye utajikuta kwamba hata sisi tupo, lakini huwa tunaikwepa kidogo.
Ndio.
Mungu anasema alladhina yunfiquna fi sarrai wadh-dharrai walkadhimina alghaidha walafina anin nas, na wakusudia wale hao wacha Mungu walioandaliwa pepo ni wale ambao wanatoa mali zao kwa siri na kwa waziwazi na wanameza mifundo, yani wakikosea wanamudu kusamehe.
Ndio.
Walafina anin nas wallahu yuhibbul muhsinin. Sasa sikiliza sifa hii Ndio utajua kwamba waliokusudiwa ni sisi. Mungu anasema walladhina idha faalu fahishatan, na wale ambao kwa bahati mbaya wanapoteleza, au dhalamu anfusahum, au wakafanya jambo la kuwa wakateleza kufanya dhambi, au wakafanya jambo ambalo la kuangamiza nafsi zao kwa makosa mazito waliyovaa, dhakarullah, pale pale huamua kumkumbuka Mungu.
Mashaallah.
Wakishamkumbuka Mungu, istaghfaru lidhunubihim, wanaomba Mungu, mimi nimekosea, naomba unisamehe. Walam yusirru ala ma faalu, wala hawaendelei na ile dhambi baada ya kuwa kwamba wamejua kwamba hii ni dhambi, hali ya kuwa wanajua waendelee. Hapana, kuamua basi, mimi kuanzia leo umenikumbusha Mungu kwamba nimekumbuka nimekosea, basi nisamehe. Wanakimbilia ule msamaha, hao ndio tukaingia peponi.
Ndio.
Kwa hiyo yale makosa yetu tuliyotenda, si kwamba basi tumeshaipa kosa pepo, tumeangua watu wa motoni, ila pale ambapo tutakapoamua kuto kukatazika haraka sana na kubadilika, tukaamua tuendelee na madhambi, basi hapo ndio tumeuchagua moto na kukimbia pepo.
Naam. Mtazamaji pamoja na msikilizaji, hilo lilikuwa neno letu la utangulizi, kimbilia msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kupata neno hilo la utangulizi, sasa Sheikh Hassan nikupe nafasi uje kutuhadithia na kutueleza mafundisho na mazingatio ya kisa chetu hiki cha leo. Karibu tafadhali Sheikh.
Asante sana. Kisa hiki ni kisa ambacho kimetokea katika zama kabla ya Mtume Muhammad tunachokieleza.
Ndio.
Na Mtume mwenyewe alikuwa akieleza visa vivi kwa maswahaba zake ili waweze wawaidhike, kama vile Mungu mwenyewe alivyoeleza visa vya watu waliotangulia huko nyuma Mungu, ili yawe ni mafunzo kwetu. Sasa kisa kinasema, kanat imra'atun baghiyan laha thuluthul husni, kulikuwa kuna mwanamke mmoja ambaye alikuwa ni kahaba, lakini alikuwa mrembo sana. Amepewa theluthi ya uzuri wote wa vitu vyote duniani, kamegewa kapewa yeye. Sisi wengine wote kama tugombania hivyo vilivyobakia, lakini theluthi nzima kaichukua, jinsi alivyokuwa mzuri. Na hapa niseme kuna wengi akina dada ambao Mungu kawapa uzuri kama huo, ambao hawezi kupengine hawajamfikia huyo, lakini wazuri, lakini maskini badala ya kuamua uzuri waliokuwa nao wamshukuru Mungu aliowaumba, kwa sababu wala si mama zao waliowafanya wawe wazuri wala baba zao, ila ni Mungu ambaye kaamua wewe mzuri.
Ndio. Ndio.
Shukurani yao ni kumwasi Mungu na kumfanyia ushenzi. Mwanamke huyu alikuwa katika dalili kama hiyo. Alipojiona ni mzuri sana, basi akaona mimi nitajiuza sana. Anasahau kwamba adhabu ya moto ni nzito sana, haiwezi. Akaamua awe kahaba. Katika ukahaba wake aliokuwa nao, akaandaa mahali maalumu, kwanza yeye mwenyewe mrembo, lakini baadaye akaandaa sehemu nzuri, kitanda kizuri, kama ambavyo nitakavyoeleza katika kisa kwamba alikuwa katika hali kama hiyo. Walam tumakkin min nafsiha illa bimi'ati dinar, na akawa hamruhusu mtu kuugusa mwili wake kwa tendo ila mpaka atoe dinari 100. Hizo nzama za huko nyuma, dinari 100 nyingi, ambazo dinari 3 ulikuwa unaweza kununua ng'ombe. Hasa dinari 100 utajua kwamba ni ngapi. Kwa hiyo alikuwa hamruhusu mtu yoyote mpaka wana dinari 100. Wa innahu absaraha abidun faajabathu. Siku moja kukawa kuna mcha Mungu mmoja, na hapa ni ndio lile ninasema si ndio watenda makosa hata kama tukifanya ibada. Maskini kijana mmoja mwenye kufanya ibada sana, mwenye kuabudu sana, akamwona yule binti akavutika naye. Fadhahaba faamila biyadaihi wa alaja fajamaa miata dinar. Alipoona ule uzuri wake ule kijana hakuweza kuvumilia. Hii urembo kama ule, akaambiwa huwezi kumpata ila dinari 100. Akajiuliza, leo mimi ninalalaje? Akenda akajitosheleza kwa kuvuta sura yake akiutumia mkono wake. Siku hiyo ikapita, lakini alipotoka pale akaamua apambane kadiri ya uwezo wote, kama vile ambavyo anavyotokea baadhi ya watu. Akasema kwamba mimi sifi mpaka nifanye kitu fulani.
Na wengine wanaweza kukamia, nitatafuta hela siku ya Christmas ama siku ya Idi nifanye madhambi haya. Yani ni vitu vya ajabu, lakini ndio sisi. Kwa hiyo akasema mimi lazima nipambane mpaka nipate dinari 100, nimpate mwenyewe, sio hivi nilivyompata kwa kumfikiria. Basi alipozipata, jaa ilaiha, akamwendea yule mwanamke. Faqal, akasema innaki ajabtini fantalaktu faamiltu biyadi, hakika wewe umenivutia mno, nikatoka mpaka nikajitosheleza kwa mkono wangu kwa kuvuta picha yako. Waalatu hatta jamaatu miata dinar, lakini nikatoka hapo nikenda nikafanya kazi ngumu, labda majizege, kukata magogo, kufanya nini, mpaka mmepata hizi 100 dinar, leo ninazo. Faqalat lahu, yule mwanamke akamwambia, haluma, basi kama unazo dinari 100, mimi hapa niko tayari, njoo ufaidi ulichokitaka. Kisa chasema, falamma jalasa minha majlis al-khatini, alipokuisha kwa kwamba sakapewa ruhusa, akenda akakaa mkao wa mke na mume ambao hakuna kinachowazuia ila kuogelea katika tendo la ndoa. Yule kijana mcha Mungu akapatwa na hali ya ajabu. Na hii ndio nakuomba na wewe uivute hali kama hiyo, uitafakari. Akafikiria kumbe katika ibada zake alizowahi kuzitenda, kuna siku alifanya ibada mpaka akawa kama anazungumza na Mungu huku anamuona. Ila antabudallaha kaannaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka.
Fa innahu yaraka.
Akawa amefikia mahali anamzungumza na Mungu siku hiyo nyingine ambayo sio hii ya maasi, huko nyuma kabla ya siku hiyo. Akakumbuka siku ile niliwahi kuzungumza na Mungu nikaona raha kama hivi. Leo nataka nimwage lulu na bahati niliyoipata siku ile ya mimi kuzungumza na Mungu kama namuona. Basi akafuta picha kama Mungu naye pia anamuona kwamba wewe siku ile uliniabudu kama unaniona, leo unataka ufanye dhambi hali ya kuwa mimi nakuona. Yule kijana alipopata fikira kama zile, fadhakara muqamahu baina yaday llah, akakumbuka kikao chake hicho baina yake na Mungu. Fa akhadhathu ri'da, akapata mtetemeko, akatetemeka pale kitandani, tete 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 tete. Faqala laha, akaamua mwambie yule mwanamke, utrukni akhruj, niache niondoke. Yule kijana mcha Mungu akasema niache niondoke. Ehe, wala kamiatu dinari, na hizi dinari 100 chukua. Hey, yule mwanamke akashangaa, wewe umeshakaa na mimi mkao, hakuna kilichobakia ila tendo tulitende, mara unanirudishia hela unaondoka, unasema niache niondoke, umeona dosari gani kwangu? Jambo ambalo mara nyingi wanawake hilo ndio linawajia. Kwa dosari gani? Kaona nina dosari gani? Hawajiamini. Akisema kaona nina dosari gani? Umeona nini kwangu? Ma badalaka, umepatwa na nini wewe? Kad zaamta annaka raaitani faajabtuka, wewe ndio uliodai muda si mrefu kwamba umeniona nikakuvutia mno. Fadhahabta faalatta wakadatta hatta jamaata miata dinar, ukaondoka ukajitosheleza kwa mkono wako wewe mwenyewe, halafu umedai wewe mwenyewe kwa maneno yako kwamba umetoka ukaenda ukatafuta ukafanya kazi ngumu mpaka umetamia dinari. Falamma kadirta alaya, sasa nimekuachia mwili wangu ufanye utakalo na hakuna kizuizi chochote, unafanya hili unalofanya, alafu naambia unaondoka. Huondoki mpaka uniambie kwa nini unaondoka. Yule kijana akamwambia, ewe binti ambaye sasa wewe hapa ni adui yangu wala si mpenzi wangu, Ngoja nikwambie kilichonipata. Nimefikiria mapenzi yangu baina yangu mimi na Mungu na ibada zangu nilizofanya pamoja naye, nimeona hata kidogo siwezi kuzimwaga. Ninachotaka kufanya mpenzi wangu Mungu hakitaki, na ndio maana unaniona natetemeka, siko tayari kukifanya. Kad baghuti ilayya, kuanzia sasa wewe nakuchukia kuliko chochote. Fa anti abghadhu nnasi ilayya, wewe ndio mtu ninayemchukia zaidi kuliko wote, kwa kunitelezesha kunifikisha mahali kama hapa, Mola wangu ambaye ni mpenzi wangu. Mnajua, labda niwarudishe kidogo, Mungu ni mwema sana. Kumbuka siku, kuna kesi siku tutatoa hicho kipindi alafu tuone mtazungumzaje. Nasikia mtashangaa, kila mmoja miongoni mwetu hapa kafanyiwa neema nyingi sana na Mungu. Mungu kishamfanyia mazuri kwa kubwa sana. Labda mimi nikumbuke katika utoto wangu tu, pengine leo nisingekuwepo, ila naamini malaika wa Mungu ndo walikuwa wananilinda. Nikishuka na baiskeli nikiwa mdogo kwenye mlima wa mteremko mkali, baiskeli ikanishinda, ilikuwa iende ikaporomoke katika maporomoko ambako chini kuna mawe, pengine nisingekuwepo, lakini naamini Mungu ndo alinitunza. Wewe na ukifikiria utaona kuna yako ambayo Mungu kakusaidia. Wengi tuliopo hapa mjini ni watu ambao tungekuwa tuko vijijini tukata mkaa, tukaa kwenye majumba ya hovyo, lakini Mungu alitutoa akatukuleta. Ukikumbuka ule wema wake, alafu leo unataka ufanye dhambi, Mungu anakuona. Kumbuka siku ulipokuwa na jambo zito ukazungumza na Mungu, Mungu akakusaidia. Kijana huyo akamwambia, wewe leo mwanamke, je, pamoja na uzuri wako wote, wewe sasa hivi ni mtu ninayemchukia kuliko wote duniani, niache niondoke. Yule mwanamke kusikia yale maneno akasema yafuatayo: in kunta sadiqan, kama hayo unayosema wewe ni mkweli, famali zaujun ghairaka, basi mimi sina mume anayefanana kunioa zaidi yako wewe. Faqala dani akhruj, akamba niache niondoke, sitaki maneno yako. Faqalat, akasema yule mwanamke, la, mimi sikuache uondoke, mwanamume kama wewe ndio alikuwa namtafuta mimi. Kama duniani kuna mtu ambaye anamuogopa Mungu kama wewe, basi huyo ndio mwenye haki ya kunioa, na mimi hii kazi naiacha, naomba unioe. Yule kijana akamwambia, ilaiki anni, naomba uniache niondoke. Akasema sikuachi kuondoka mpaka unipe ahadi kwamba mimi ndiye nitakayekuwa mke wako. Akasema achana na mimi niondoke, nimemkumbuka Mungu wangu. Mwishowe, kwa sababu funguo na milango iko katika mikono ya yule mwanamke, naye hakuwa kwamba basi sawa, nimekubali nifungulie. Akafunguliwa yule kijana, akaondoka mule ndani huku akiwa analia, akijiuliza, mimi nitakuwa mgeni wa nani siku nitakutana na Mungu? Yaani ibada zote zile mmezisahau, mimi mwenyewe nkenda nikafanya kazi ngumu, eti nende kazini nikiwa natumia mikono aliyeiumba Mungu na chakula nilichokula cha Mungu, nikapata nguvu afu na kwenda kumwasi Mungu, mimi siku ya kiyama nitakuwa mgeni wa nani? Akaondoka akiwa analia. Fatakanna bithaubihi, akajifunika na maguo yake. Thumma kharaja ila baladihi, akaondoka mpaka katika mji wake aliokuwa akiishi. Alipofanya hivyo, na yule mwanamke naye kwa kuona maajabu ya mtu ambaye anamuogopa Mungu hivyo, akajiuliza kwa nini amuogope mimi simuogope kama anavyomuogopa yeye. Kuanzia pale akatubu dhambi zote alizokuwa nayo waltahalat taibatan nadibatan ala ma kana minha. Kuanzia pale akatoka katika mji wake na ile jongo lake akiwa ametubu, akiwa naye ajuta sana, hivi kuna watu wanamwabudu Mungu hivi, alafu mimi nafanya ushenzi namna hii. Na nirudi kidogo kwenu nikwambieni, katika nchi yetu hii, katika maisha yetu haya tunaishi, kuna watu wanamwabudu Mungu hivyo, lakini wewe wakati unakazana kufanya maasi hujali. Hebu naomba nikuulize, siku ya Kiyama hawa wenye kumwabudu Mungu kwa kiwango kama hiki waje wawekwe sawa pamoja na wewe? Afanaja almuslimina kalmujrimin, je, mwataka niwafanye watu wema Wawe kama wale waovu. Malakum kaifa tahkumun, kwa nini mnani mpaka mhukumu kama hivyo? Yani hatutokuwa sawa, hatutokuwa sawa hata kidogo, bali Mwenyezi Mungu hawezi. Yani ukitaka kujua kwamba kiama kipo, ni huyo ambaye anafanya haya machafu, au kuna mwingine analia mwogopa Mungu afa njaa, hali ya kuwa ana mtu anaweza kumpigia simu akamrushia hela, lakini anaogopa, namuogopa Mungu wangu alioniumba.
Ndio. Ndio.
Haya, ukweli wa maelezo kama haya ni dalili ya wazi kwamba kiama kitakuja na malipo atafanya. Binti huyo akawa anajuta sana kutokana na yote aliyotenda huko nyuma, akifikiria namna gani ambavyo hamuogopi Mwenyezi Mungu. Fasalat an ismihi, basi akawa anauliza watu juu ya jina yule kijana, yule kijana anaitwa nani, yule anatokea wapi, nyumba yake ni ipi. Fadullat alaihi, akaonyeshwa, akaambia yule ni sehemu fulani, mji fulani, nyumba fulani. Akatoka yule mwanamke moja kwa moja mtafuta mpenzi wake wa kweli. Sasa akenda akaulizia. Wakati akiulizia, baadhi ya watu wakasikia yale maneno na kwamba yule malikia mrembo wa warembo wote anamtafuta fulani, wakamfuata. Akamfuata yule kijana maskini, yuko katika vilio vyake, ajuta jinsi ambavyo alivyomwasi Mungu. Wakamwambia innal malikata kad jaat tatlubuka, wakamwambia yule malkia anakuja. Ngao sasa ni tofauti naye kiuchaji, wakiona kama bahati njema, wanaambia yule malkia mrembo wa warembo amekuja na kutafuta. Kufungua mlango akamwona yule mwanamke mbele yake. Kilichotokea ni kwamba wewe umenifuata mpaka huku. Basi alivuta ukelele na sauti akadondoka kwa kumwogopa Mungu na kudondoka chini na kufa. Yule kijana akafa kwa kumwona umenifuata mpaka huku. Mungu, balaa gani hili? Akadondoka chini akakata roho. Alipofariki, fasakata fi yadiha, yule binti akamdaka kwa mikono yake, kwa hiyo kafia mikononi mwa yule mwanamke. Waqalat, akasema yule mwanamke, amma hadha fakad fatani, ama huyu mwanamme bora kuliko wote niliwahi kuona duniani nishamkosa, lakini nawaulizeni nyinyi mnayemjua huyu, fahal lahu min qarib, hivi ana ndugu yote wa karibu au mtu yoyote ambaye ni ndugu yake wa karibu? Na urembo huu niliokuwa nao niliamua nimpe yeye awe ndio mume wangu, na kwa sababu kanifia, basi nitafutie ndugu yake wa karibu, huyo ndio atakuwa mume wangu. Qalu, wakasema akhuhu rajulun faqir, ndugu yake ni mtu maskini, ni mtu maskini ambaye asiokuwa na kitu. Qalat inni atazawajuhu hubban li akhihi, hata kama ndugu yake ni maskini, mtu ambaye hana lolote, mimi nimekubali kuolewa naye kwa sababu ya penzi la kumpenda kakie. Fatazawajathu, wakaoana na Mwenyezi Mungu kwa toba hiyo, kwa mujibu anavyosema Ibn Qudama al-Maqdisi, fanashara Allahu minhuma sab'ata anbiya, basi kutokana na toba kama ile, vizazi vilivyofuatia nyuma yake wakatokea manabii saba kutoka katika kizazi cha huyu mcha Mungu fakiri. Maana yeye wote walikuwa ni wacha Mungu, lakini huyu mcha Mungu wake alikuwa kujificha haswa kwenye milima, akakaa huko afanya ibada tu, hana hata senti.
Ndio.
Basi Mungu akajalia baada ya kuoana katika kizazi chao wakatokea manabii saba. Ukiangalia hii na ukavuta picha huyu mwanamke ambaye alikuwa ni asi wa hali ya juu, aliyepotea ukweli wa kupotea, inakupa tamaa kwamba hata wewe katika kukosea kwako kitubu, Mungu atakupokea na kuingiza peponi. Na ndio maana aya tuliyotanguliza tumesema walladhina idha faalu fahisha, na wale ambapo wanapotenda kosa, jambo chafu, au dhalamu anfusahum, au wakadhulumu nafsi zao kwa kutenda amali mbaya, dhakarullah, pale pale wanamkumbuka Mungu, kama vile yule kijana alivyokumbuka na huyu mama pale pale akamkumbuka Mungu.
Fastaghfaru lidhunubihim, wakaomba msamaha wa madhambi yao. Waman yaghfiru dhunuba illa Allah, nani wa kusamehe dhambi kama ni Mungu, kama sio Mungu? Dhambi zako ulizokuwa nazo ziko tayari kusamehewa na Mungu, na pengine leo ndio siku yao ya kukomboka. Rudi kwa Mungu, utubu, uingie peponi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran Sheikh kwa kisa hiko kizuri. Leo kina dada wangapi ambao Mungu amewajalia uzuri, lakini kwa masikitiko wanaotumia vibaya uzuri waliokuwa nao badala ya kuutumia kama fursa ya wao kuipata pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kiasi ambacho wanaendesha maisha yao katika jambo na tabia zisizofaa. Hiko ndicho kisa cha leo, msikilizaji. Bila shaka utakuwa umepata mazingatio makubwa na mafunzo makubwa. Naomba sasa moja kwa moja tupate wasaa wa kuweza kuzungumza. Shekhe tayari amekwisha hudhurisha, kilichobakia sasa ni wajibu wetu sisi na sisi kutoa mchango wetu wa mawazo. Kama una swali kuhusiana na masala ya toba, karibu. Una mawazo yote kuhusiana na kisa hiki cha leo pia, tafadhali karibu. Nikupatie nambari za kunipigia hapa ambazo ni 0673 88 66 60, 0673 88 66 60. Chukua nambari hiyo moja kwa moja, njoo hapa tuzungumze hewani. Una swali karibu, ama una mchango wote wa mawazo, tafadhali karibu. Na kwenye laini hapa, salamu alaikum. Kwenye laini, salamu alaikum. Haya, hebu tuombe umakini wa kupiga simu. Kwanza upige ukiwa na lengo la kuzungumza, yani liko jambo la kuja kuongea nasi, basi ikiwa unalo piga hii simu. Lakini pili, zingatia ukae mbali, tunataka simu ambayo imetulia, haileti rabsha rabsha kidogo. Kwa hivyo tafadhali, karibu sana. 0673 886660. Nikukumbushe na nikukusihi pia, maswali utakayouliza yawe yanahusu toba. Toba maanake ni kurejea kwa Mwenyezi Mungu baada ya kumuasi. Maswali ya aina hiyo ndio tunayahitaji. Kwenye laini hapa, salamu alaikum. Nzuri kaka, habari za kwako?
Mimi na swali kidogo niulize.
Karibu.
Asante. Hivi kweli mwezi wa Ramadhani ukiwa mke wako unaweza ukamwingilia kweli?
Swali lako liko nje ya utaratibu wa kipindi na tumezungumza hapo na vizuri tukazingatia utaratibu wa kipindi. Tafadhali, tunazungumza masala ya toba. Watu tunamkosea sana Mwenyezi Mungu, na hata kisa ambacho kimezungumzwa hapo kinaelezea namna ambavyo watu tunavyojaa katika lindi la kumuasi Mwenyezi Mungu. Sasa kipindi hiki kinakupa nafasi ya wewe kurejea kwa Mwenyezi Mungu na kuwa mtu mwema. Ndiyo falsafa ya kipindi. Kwa hivyo maswali mengine yote ambayo hayahusiani na hili, basi tafadhali yahifadhini. Shekhe nambari zake tunazitaja, utampigia moja kwa moja shekhe mwenyewe, utamuuliza hayo ambayo mwenyewe unaona yanakutatiza. Nadhani nitakuwa nimeeleweka vizuri na tutalifanyia kazi hili, na sitamani kuona tena mtu mwingine anapiga simu akitoa swali la nje ya tofauti ya mada. Haya, bismillah. 0673 8866 60, 0673 8866 60 ndio nambari ya kuweza kunipigia hapa moja kwa moja. Kisa shekhe amekihudhurisha, na kama umekifuatilia vizuri na huenda pia kuna mafunzo umeyapata, basi unaweza ukaja ukatueleza, lakini huenda pia kuna jambo linakutatiza kuhusiana na masala haya ya toba. Wewe pia nafasi ya kupiga simu hiyo unayo, 0673 8866 60, 0673 8866 60. Tafadhali usibipu ndugu yangu. Tunaomba usibipu, tunataka upige tuzungumze pamoja. Kwenye laini, salamu alaikum.
Haya, bado nisisitize, naomba tupige kwa sababu mnavyobipu mnakuwa mnaondosha utaratibu wa kipindi. Tafadhali, huna haja ya kubipu. Ikiwa huna la kuzungumza, basi ungeacha tu fursa hii simu ikae wazi, ili wale wanaohitaji kuzungumza waje kuongea nasi, na inakuwa ndio nidhamu ya kipindi pia. Kwa hivyo tafadhali, karibu sana. 0673886660. Nikukumbushe na nikukusihi pia, maswali utakayouliza yawe yanahusu toba. Toba maanake ni kurejea kwa Mwenyezi Mungu baada ya kumwasi. Maswali ya aina hiyo ndio tunayahitaji. Kwenye laini hapa, salamu alaikum. Nzuri kaka, habari za kwako?
Mimi na swali kidogo niulize.
Karibu.
Asante. Hivi kweli mwezi wa Ramadhani ukiwa mke wako unaweza ukamwingilia kweli?
Swali lako liko nje ya utaratibu wa kipindi na tumezungumza hapo na vizuri tukazingatia utaratibu wa kipindi. Tafadhali, tunazungumza masala ya toba. Watu tunamkosea sana Mwenyezi Mungu, na hata kisa ambacho kimezungumzwa hapo kinaelezea namna ambavyo watu tunavyojaa katika lindi la kumwasi Mwenyezi Mungu. Sasa kipindi hiki kinakupa nafasi ya wewe kurejea kwa Mwenyezi Mungu na kuwa mtu mwema. Ndiyo falsafa ya kipindi. Kwa hivyo maswali mengine yote ambayo hayahusiani na hili, basi tafadhali yahifadhini. Shekhe nambari zake tunazitaja, utampigia moja kwa moja shekhe mwenyewe, utamuuliza hayo ambayo mwenyewe unaona yanakutatiza. Nadhani nitakuwa nimeeleweka vizuri na tutalifanyia kazi hili, na sitamani kuona tena mtu mwingine anapiga simu akitoa swali la nje ya tofauti ya mada. Haya, bismillah. 0673 886660, 0673 886660 ndio nambari ya kuweza kunipigia hapa moja kwa moja. Kisa shekhe amekihudhurisha, na kama umekifuatilia vizuri na huenda pia kuna mafunzo umeyapata, basi unaweza ukaja ukatueleza, lakini huenda pia kuna jambo linakutatiza kuhusiana na masala haya ya toba. Wewe pia nafasi ya kupiga simu hiyo unayo, 0673 886660, 0673 886660. Tafadhali usibipu ndugu yangu. Tunaomba usibipu, tunataka upige tuzungumze pamoja. Kwenye laini, salamu alaikum. Haya, bado nisisitize, naomba tupige kwa sababu mnavyobipu mnakuwa mnaondosha utaratibu wa kipindi. Tafadhali, huna haja ya kubipu. Ikiwa huna la kuzungumza, basi ungeacha tu fursa hii simu ikae wazi, ili wale wanaohitaji kuzungumza waje kuongea nasi, na inakuwa ndio nidhamu ya kipindi pia. 0673 886660 ndio nambari ya kuweza kunipigia moja kwa moja. Karibu tuzungumze. Likiwa swali lipo linalohusu toba, njoo uliulize na shekhe atakupa ufafanuzi mzuri tu. Na ama kama una mawazo yoyote kuhusiana na masala haya toba, hususan kupitia kwenye hichi kisa, tafadhali karibu. Halo, wa alaikum salam wa rahmatullah.
Jina langu naitwa Razak Idi.
Ndio.
Makweli maneno yako yamenigusa wallahi. Sina la kusema zaidi ya hili.
Nini kimekugusa ndugu yetu? Halo.
Yangu nimesema kwamba maneno yako yamenigusa, sina la kusema zaidi ya hilo.
Haya, unapoguswa na maneno kama haya, basi manake ni kuyafanyia kazi, na hiyo inakuwa ndio njia bora kabisa. Kwenye laini, salamu alaikum.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.
Karibu kaka.
Naongea na Idrisa, niko Chanika.
Ndiyo bwana Idrisa.
Swali langu ni kwamba kama kimfano mtu amekuwa anafanya kazi mambo ya barabara haya, yani kujiuzauza kwa binti wetu wa sasa hivi hawa. Je, mtu kama huyu kama anafanya toba anakubaliwa kwa Mwenyezi Mungu?
Haya, asante bwana. Nadhani shekhe, ni miongoni mwa maswali ambayo kila mwaka yanakuwa Yanajirudia. Mtu anayefanya kazi kwa mfano kwenye viwanda vya bia, mwingine anafanya kazi baa, alafu wengine ndo kama hawa ambao shekhe tumewazungumza makahaba, anataka kujua toba zao zinakuwaje na wakirejea kwa Mungu hivyo wanakuwa wasafi kweli kweli. Na nafikiri naomba tupokee na hii simu ili tuunganishe pamoja. Kwenye laini, salamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Karibu bana.
Naam, shehe, mimi naitwa Habibu Hiji Ahmed Mpini.
Naam.
Swali langu naomba kumuuliza shehe.
Ndio.
Anakuwa vipi, anaonaje neno aliyoongea leo akatokea kwenye WhatsApp au kwenye Facebook au kwenye kupata kulifahamu vizuri, kwa sababu tabia zipo duniani zimeenea.
Una simu kubwa?
Naam, inshallah.
Ukienda YouTube,
Naam.
andika, itafute channel inaitwa Sana TV.
Naam, inshallah.
Basi utaipata huko mada hii na mada nyinginezo za Sheikh.
Na aende kwenye toba za waja wema atazikuta nyingi sana.
Inshallah.
Ukienda tu ukiandika pale toba za waja wema basi utakuta vipindi vya Sheikh viko vingi sana, utafuatilia ndugu yetu.
Shukuru inshallah.
Haya, tumsaidie huyo wa mwanzo.
Toba ilivyotajwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema taubatu tajubu ma qablaha, toba hukata na kutupilia mbali yote yaliyokuwa kabla ya kutubu. Yani hiyo ndio zawadi na hilo ndio jambo la kushangaa kwamba umepewa nafasi midhambi yote hiyo jinsi ilivyo, Mungu tayari akate pande lote la hayo makosa afu analiondoa kama halipo, alafu wewe unaona kwamba uendelee na madhambi badala ya kutumia nafasi hiyo. Kwa hiyo hawa wote japo kila alichokuwa nakifanya, hela alizozipata kwenye kiwanda cha bia ni haramu, ni moto mtupu. Hela anayohongwa mwanamke mwenye kufanya ukahaba ni kosa kubwa sana ambalo halifai, na mali ile imelaaniwa kama alivyosema Mtume, laanallahu mahara albaghi, Mungu kaielani mahari ya ukahaba. Yani ile hongo unayopewa imelaniwa. Kwa hiyo utakuta kwamba imemjenga mwili wake, imefanya nini, ni laana juu ya laana, ni kweli. Lakini Mungu kwa wema wake ameamua ukitubu anafuta yote, bali sio kwamba anafuta tu zile dhambi, bali anazigeuza zinakuwa ni thawabu, kwa ushahidi wa aya wala yaznun wa man yafal dhalika yalqa athama, waja wema ni wale ambao hawazini, na mwenye kufanya hivyo mtu kama huyo yalka athama, atapata dhambi zilizokuwa kubwa.
Ndio,
Yudhaafu lahu aladhabu yauma alqiyama, atazidishiwa adhabu siku ya Kiyama. Wa yakhludu fihi muhana, atakaa motoni akiwa dhalili mno. Illa man taba, ila yule atakayetubu. Faulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat, hao ndio ule mlima wa madhambi utabadilishwa utakuwa kheri. Kwa hiyo bwana, toba iko wazi kwa wote.
Ndio
Kikataa kuitumia sasa ndio uende ukakutane na kipuruta moto siku roho yako inapong'olewa, kwa sababu umesikia maneno kama haya.
Ndio.
Lakini ukutaka
0673886660, 0673886660. Utapiga nambari hiyo na nitapokea simu mbili za mwisho hapa kabla ya kumpa nafasi shekhe ya kuhitimisha. Kwenye laini, halo. Halo.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Karibu.
Swali langu natoka Chanika hapa. Namuuliza shehe swali langu.
Ndio.
Toba kwa sisi kama sisi Waislamu lakini hatujasema Kiarabu. Ina maana unataka kutubu kurudi kwa Mungu, toba unaongelea Kiswahili au Kiarabu? Swali langu maana wengine hatujui Kiarabu.
Haya, wengine shekhe Kiarabu hawakijui. Sasa toba yao inakuwaje?
Lau kama angekuwa kwa hewani ningemuuliza kabila gani?
Ndio.
Ningeambia hata kwa kabila hiyo pia Mungu akubali toba yako.
Ndio.
Kama unaweza kulia Kizigua au Kimakonde, lia tu. Mungu atapokea. Tumesema angalia sharti za toba tulizozitaja, hatukutaja kabila wala hatukutaja lugha. Tumesema majuto, majuto yana lugha.
Hapana.
Juta ukoma kujuta, mimi mjinga kweli kweli. Hivi Mungu akinitia kwenye nitakuwa mgeni wa nani? Akitaka tu ananipa kansa mimi. Alafu na nina ujinga gani? Yale majuto ndio sharti ya kwanza ya toba. Kwa maana mimi baada ya kufanya vile, mimi dhambi unaiacha hapo hapo ile dhambi. Sharti ya pili inahitaji uwe na kabila ama lugha? Hapana. Sharti ya tatu, naazimia kutokurudia tena. Azimia kwa lugha yako unaijua wewe, kama Kiswahili ama ni Kisandawe ama ni Kibalbaidi au chochote, wewe azimia kwamba Mungu anaelewa lugha zote. Juta. Naona bwana, azimia kwamba hutorudia tena. Kama mali za watu warudishie. Mimi namtafuta Mungu sasa hivi anipende tu, anijali. Mungu mimi naomba unisamehe, nimepoteza mengi katika maisha yangu. Kwa lugha yoyote toba yako itakubaliwa.
Kwenye laini hapa, halo.
Nimelipata jibu la shehe hapo. Lakini kwa kifupi toba ni siri yako hata wewe mwenyewe. Basi nimemsikia vizuri shehe wangu jibu lake hapo kwa sahihi na
Yafanyie kazi sasa. Umesikia vizuri, basi yafanyie kazi ambayo Sheikh ameyazungumza.
nafanyia kazi na tutaendelea kwa pamoja, na tutaendelea kwa pamoja.
Asante sana, shukrani sana. Kwenye laini hapa, halo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi naitwa Abduli Mohamed Zaji Abubakar.
Karibu sana Bwana Abdul.
Hiyo nilikuwa naulizaje shekhe wangu.
Ndio.
Je, kwa mfano mimi ndo nina biashara kama niliachiwa urithi na babangu, kwa mfano kama gesi, pia mimi nafunga napata riziki kupitia mule, nawapelekea na familia yangu. Je, hiyo itapata baraka kwa Mwenyezi Mungu?
Haya, sasa swali lako umelipeleka vingine tofauti na kipindi kinavyotaka. Sasa wewe sasa swali lako lirudi katika toba. Sijui umenielewa? Naam, Shekhe, ili kwa sababu ya uzito wa hili jambo tuliingize sisi wenyewe katika toba, kwa sababu tunawajua kusema kweli wengi wenye kurithi vitu kama hivi au hata wenyewe wanafanya.
Kwanza niseme kwamba toba ina gharama, lakini malipo yake ni makubwa.
Ndio.
Kwa mfano haya tuliyosema yote, leo kama akasikiliza mwanamke ambaye ni kazi yake hiyo, alafu akafikiria kwamba mwili wote unatakiwa ndio ukadumbukizwa katika moto miaka yote, akaona hapana, mimi sitokubali nipate adha hiyo, akaamua kutubu, huenda ataikaa na njaa. Ataka Mungu lazima amtahini, atampa mtihani, sio kwamba eti kwa sababu katubu basi hela zitamwagikia.
Ndio.
Kwa hiyo lazima kuwe kuna gharama ya toba, lakini kwa ajili ya faida kubwa unayokimbilia kwa Mungu. Unaona, sasa tufanye kwamba swali la huyu kwamba anauliza, je, nikitubu itakuwaje? Hawa watoto ambao nawapelekea hela kutoka katika gesti na nini? Kwanza mimi ni himize, endelea kutubu. Hebu niangalie, wewe unalijua tendo la wazinifu lilivyokuwa chafu, hebu liangalie uchafu wake. Sasa ule uchafu ndio unapelekea wanao wakale, afu unanunua shati unavaa, na kwenda kununua chakula unakula. Hapana bana, hailingani. Kubali hiyo gesi, ibadilishe nyumba ya kupangisha kawaida na uombe dua kweli kweli. Halafu tubu kwa Mungu kwa hayo yaliyopita nyuma ya Mungu akujalia leo umesikia ili akuokoe. Vijihela vidogo vitakavyovipata vitakutosha kwa uwezo wa Mungu. Havikutosha, bora ukonde na uwe dhalili katika hii dunia kuliko kuja kunenepa hapa afu ukaja ukawa kuni za moto wa jahannam. Kwa hiyo tubu, lazima uache hiyo biashara, uibadilishe wewe kitu kingine, ujutie kwa aliyopita nyuma. Na Mungu jinsi alivyo, akikuona umetubu kweli, hakuna mtu yote aliyetubu ila Mungu huwa anampa bonus fulani hivi ya kuweza kumfanya ajisikie vizuri na aliwazike. Kwa hiyo usitakiwe, usikubali kuendelea na hali kama hiyo. Na watoto unawatia laana kwa kuwalisha chakula kilichokuwa kichafu.
Naam, Shekhe, tukushukuru kwa majibu mazuri. Naomba sasa tupate neno la kuhitimisha.
Katika neno la kuhitimisha leo, kwanza kipindi kimepokewa vizuri na wamepiga watu simu Unaona kabisa ni jambo linalomgusa yeye.
Alhamdulillah. Ndio.
Kama yule aliyomaliza afu akatupokea, sijui kapata line au sijui alikuwa hajaiachia, ambaye amezungumza afu baadaye akasema ni ameniingia, amenikaa. Unakuta kwamba ni watu waliogusa. Sasa nataka niseme kitu kimoja, nyote mliosikiza kipindi hiki na kikawa kimewagusa, ili toba yenu iweze kuwa sahihi. Najua hapo mmeazimia kutubu, ni lazima muendelee na mafunzo ya toba na kuipandisha imani yenu. Hapa Al-Haramain ambapo tunaporusha kipindi hiki, mimi na wenzangu tunalita darsa, lakini ni muhadhara, lakini ni malezi ya kumlea mtu kimwenyezi Mungu. Hapa Al-Haramain tuna miaka 16, tuna watu wanajiunga na sisi kuwalea vizuri wawe wacha Mungu. Hivi sasa tunaingia mwaka wetu wa 17. Karibu, usiache. Ukikaa mbali toba itakushinda, shetani hatakuruhusu. Lakini ukija ukajiunga na sisi, ukaa kila siku ya Jumapili uko hapa unasikiliza visa vya waja wema, tunaomba dua kwa pamoja. Na hapa niseme dua za hapo ni kwa ajili ya wewe kukuongoza na kwa ajili ya kuondoa matatizo yako. Yote hayo yanafanyika hapa Al-Haramain kuanzia saa 3 katika mwezi wa Ramadhani mpaka saa 7. Lakini tunaendelea na dua hizo hata baada ya mwezi wa Ramadhani na mafunzo baada ya Ramadhani. Alafu tuna vitu vingi ambavyo vitakujenga imani yako. Tuna misafara ya kidini, tunasafiri tukiwa pamoja kwenda kufanya kazi za Mungu huko. Tunaacha maisha ya zamani na kufungua mlango mpya wa maisha. Kwa hiyo ni waombe wote walioguswa na hili wajiunge nasi katika jumuiya yetu hii Majlisu Tawabin. Kama nilivyosema, Sharifu Al-Attas alipotembelea darsa letu aliamua kuliita Majlisu Tawabin, yani kikao cha waliotubu. Kwa hiyo jiunge na jumuiya ya watu waliotubu na ili uweze kuikomaza toba yako na ufanikiwe, la sivyo ukiwa peke yako itakushinda. Naomba Mungu ajalie mimi na nyinyi tu katika wale watakubaliwa toba zetu, na Mungu atufungulie milango ya kheri na milango ya kumtumikia yeye na atuwezeshe kufanya hivyo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hapa ndipo ambapo tunaweka nukta kwenye kipindi chetu hiki cha leo. Kwa hakika tukushukuru wewe ambaye tumeungana pamoja mwanzo mpaka mwisho. Kwa wale ambao sasa watahitaji kuzungumza na shekhe kwa maswali ambayo hayakugusa maudhui ya kipindi, basi mtampigia kupitia nambari zifuatazo. Hizi ni nambari za shekhe. Kutokea sasa unaweza ukampigia na ukazungumza naye, wala usiogope, kuwa huru kuongea naye. Nambari ya kwanza ya shekhe ni 0715 280 653, 0715 280 653. Sina la ziada, nikutakie usiku mwema. Tukutane saa 12 asubuhi katika matangazo yetu ya asubuhi, na tukianza na tafsiri ya Qur'ani tukufu. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alamsik bin Nur.